Moja, ili tuendelee kuendeleza na kuenzi muungano ni kujifunza historia yake. Jifunza historia ya muungano ili kuwa na fahari. Na nilimwelewa kabisa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoamua kwamba somo la historia ya Tanzania liwe ni somo la lazima kwa wanafunzi wote kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mataifa yote ambayo mpaka leo yamebaki na ufahari wao wa kitaifa ni kwa sababu yamefanya hivyo, wao Waingereza, wao Wajerumani na wengine. Lakini pili, faida za muungano ni nyingi, moja kwa moja kwa nchi mbili zilizoungana, lakini pia ndani ya Tanzania. Leo hii huwezi kuweka mipaka kati ya Tanzania na Zanzibar, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na labda niseme mabadiliko ya katiba ya tano ya mwaka 1985 yalifuta neno Tanzania visiwani na kurejesha Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu, wabia wa muungano huu ni Tanzania bara au Tanganyika kabla ya hapo na Tanzania Zanzibar. Na nakumbuka mabadiliko hayo yalifanyika Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa hiyo rasmi ni Tanzania Zanzibar na sio Tanzania visiwani. Na ziko faida nyingi. Na labda Hamad Rashid atanisahihisha, huko nyuma serikali ya muungano ilikuwa wakati mwingine ikipewa pesa kutoka serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hasa za kigeni. Nalisema hili kwa sababu leo linaweza likaleta picha tofauti, kujua kwamba muungano huu umekuwa ni muungano wa mshikamano. Zipo nyakati, nakumbuka wakati wa kongamano la miaka 20 ya Mapinduzi Zanzibar, na mimi nilikuwa ni mtoa mada Zanzibar, nikimsikia mtu, sikumbuki jina ni nani, lakini ni rika ya Hamad Rashid wakati huo, akieleza jinsi ambavyo serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakati serikali ya muungano ilikuwa imepungukiwa fedha ya kigeni, basi ilikuwa inaipa serikali. Lakini jingine ni makubaliano kati ya Mwalimu na Karume kwamba bidhaa zinazotengenezwa Zanzibar, wakati huo ilikuwa bidhaa maarufu sana inaitwa Maziko Sanane, yani ile pombe kali. Kabla ya pombe kali Tanzania bara kuagizwa nje, ilikuwa lazima tumalize stock yote ya Mahonda halafu ndio itoke nje. Lakini leo faida za muungano ni nyingi nyingi. Swali la Maria, ili uelewe kwa nini kuna sheria ambazo they only apply to mainland Tanzania, ni kwa sababu ndani ya katiba yetu tuna mambo ya muungano na yasiyokuwa ya muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasimamia mambo yote ya muungano, yani yanayoigusa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, lakini na mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara. Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar inasimamia mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania Zanzibar. Ndio maana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatunga aina mbili za sheria. Linatunga sheria ambazo zinatumika katika Jamhuri ya Muungano yote katika mambo ya muungano, lakini pia linatunga sheria zinazotumika Tanzania bara kwa mambo yasiyokuwa ya muungano. Siku nikipata fursa nitapenda nije nitoe lecture kwenye somo lenu la Constitutional Law ili niyaweke hayo bayana kwa wanafunzi wa UDOM.
Asante sana Profesa Kabudi, na dakika moja kwa hayo mengine.
Na la mwisho ni kuhusu ushawishi wa Tanzania katika miungano. Tanzania ni moja ya nchi ambazo kama alivyosema Mama Gertrude Mongella, Mwalimu alikuwa tayari kuahirisha uhuru wa Tanganyika mwaka 61 ili Tanganyika, Kenya na Uganda zitoke kuwa taifa moja huru ambalo ni shirikisho la Afrika Mashariki. Mizengwe iliyopigwa wakati huo nisiiseme, haina faida sana katika muktadha wa aina hii, lakini darasani nikipata fursa nitaieleza. Lakini pia Tanzania imekuwa katika mstari wa mbele sana katika kusimamia miungano ya aina nyingine, na sasa tuko katika mchakato wa kuunda fungamano la Afrika Mashariki, the Confederation of East Africa, na mmoja wa mfano wa muungano pekee ambao katika bara la Afrika umebaki ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano wa Kameruni una matatizo, muungano wa Ghana, Mali na Guinea ulivunjika, muungano wa Senegal na Gambia ulivunjika, muungano wa Misri na Syria ulivunjika. Ndio sasa nimemaliza kutaja nchi na ili tuelewe. Kwa hiyo sisi bado ni mfano wa muungano wa hiari na tunaamini nchi nyingine za Kiafrika, na siri hiyo ni utashi wa kisiasa, solidarity, cooperation, lakini pia kukubali Preserve special interests of Zanzibar, kwa sababu our union is also a symmetrical union, na ndio maana Zanzibar wamepewa minority veto right kwenye katiba. Ukiangalia jedwali la kwanza, kuna sheria ambazo lazima upate theluthi mbili ya wabunge wa Tanzania bara na theluthi mbili ya wabunge wa Tanzania Zanzibar ili sheria hiyo iweze kuwa sheria katika mambo ambayo yameorodheshwa. Mojawapo ni kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 98 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.